Waheshimiwa Wabunge, mjadala unaendelea kwa hoja ambayo iko mbele yetu, hoja ya ofisi ya Waziri Mkuu. Hapa ninayo orodha ya wachangiaji. Tutaanza na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, atakifuatiwa na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo. Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kukupongeza wewe binafsi kwa kushika nafasi hiyo ya wenyekiti na kuweza kuliongoza bunge letu, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza na kukubariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika kipindi cha mwaka 2020-2023 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ni nzuri, imesheheni mambo mbalimbali yaliyotekelezwa ya maendeleo na miradi mikubwa ya kimkakati, lakini imegusa maeneo mengi katika kuboresha sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya afya, barabara, kilimo na mambo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ana maono makubwa, lakini kwa namna ambavyo ana mapenzi makubwa kwa Watanzania, lakini mpenda maendeleo, mzalendo wa kweli na mwana mapinduzi wa kweli, mwenye huruma ya kipekee kabisa, na hatuna mfano wa kumfananisha. Tuendelee kumtakia kila laheri na kumwombea maisha mema ili Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie katika swala la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali kwa kuendelea kuimarisha katika sekta ya kilimo, na tumeona namna mbalimbali ambavyo inaendelea kuimarisha katika kuifanya benki ya kilimo kuendelea kukua na kuendelea kuwahudumia wakulima wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona namna ambavyo serikali imeendelea kutoa ruzuku. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tumeendelea kuona namna ambavyo wanapata mafunzo mbalimbali ya kufanya kilimo chetu kiwe kilimo cha biashara, lakini pia tuendelee kupata masoko kupitia mitandao mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo bado tuna changamoto katika eneo la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mikoa yetu ya kusini, sisi wana kusini zao letu kubwa ni zao la korosho na ni zao la biashara na ni zao ambalo linatufanya wananchi tuweze kuishi na tuweze kumudu kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, panapotokea changamoto kidogo kidogo ya kutetereka zao la korosho, tunapata changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo tumeona kwamba bei ya korosho inazidi kuporomoka. Hii ni changamoto kubwa sana kwa wakulima. Ukiangalia kwamba zao hili unapozalisha, unapolihudumia mpaka kufikia hatua ya kupeleka sokoni, pana njia ndefu sana, lakini mchakato ni mrefu sana. Sasa mkulima anategemea anapopeleka sokoni basi anaweza kupata bei nzuri ya kuweza kurudisha gharama ambazo ametia katika kuhakikisha kwamba anazalisha korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali itazame swala hili la bei ya korosho na tuhakikishe kwamba tunawatia nguvu wakulima waendelee kuwa na moyo wa kusimamia zao hili la korosho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado utoaji wa pembejeo kanda ya kusini tuna msimu wa kalenda ya upuliziaji wa pembejeo kwa maana ya salfa kwenye mikorosho. Sasa hatulingani kanda ya kusini na kanda nyingine. Tunaiomba serikali kutuletea pembejeo kuendana na kalenda yetu ya kilimo cha korosho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado tuna hoja ya usajili wa wakulima wetu. Tunajua kwamba serikali imeendelea kusimamia usajili wa wakulima ili kuwabaini wakulima wa korosho waweze kupata huduma nzuri kutoka serikalini na kuwabaini na kujua idadi ya mikorosho ambayo ipo katika maeneo ambayo tunalima korosho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza Waziri Bashe, Waziri wa Kilimo, kwa kuja na mpango wa Jenga Kesho Ijayo Iliyo Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu ni mpango mzuri wa kuwashirikisha vijana kuingia katika sekta ya kilimo, kuwafanya vijana waweze kupata mafunzo, lakini kuwafanya vijana hawa waweze kupata mitaji ili kuingia katika uzalishaji wa shughuli nzima za kilimo.
Lakini si hivyo tu kuwafanya vijana hao kuweza kuwasimamia na kuweza kupata masoko wa yale mazao ambayo wanashughulikia kuyalima. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mpango mzuri kwa sababu unatuongezea ajira kubwa kwa vijana, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ajira nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mpango mzuri, lakini pia utakuza uchumi wetu kupitia shughuli za kilimo kwa vijana wetu. Tumeanza vizuri, zipo changamoto ndogo. Sasa kwa kuwa mpango huu ndio unaanza, tuutakie kila laheri, Mungu aubariki, uende salama na vijana wetu waweze kufanikiwa. Mwaka kesho tutakapokuja, basi tuhakikishe kwamba katika maeneo yetu walau tutoe uwiano wa vijana wanaotoka katika majimbo yetu. Kwa mfano mwaka huu katika jimbo langu ametoka kijana mmoja tu, lakini ukiangalia katika majimbo mengine unakuta kuna vijana 6, 7, 8 katika jimbo moja. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mwakani tuingie katika uwiano ambao walau kidogo unafanana fanana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie katika eneo la nishati. Tunaishukuru serikali kwamba imeendelea kusimamia na kuimarisha sekta ya nishati. Zipo changamoto ndogo ndogo ambazo zinaendelea, lakini serikali bado inaendelea kuzisimamia kuhakikisha kwamba Watanzania tunapata umeme. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna matumizi ya gesi majumbani. Sisi pale Lindi Manispaa tulianza na mpango huu katika kata ya Mnazi Mmoja, na serikali imeweka miundombinu ya matumizi ya gesi majumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tunatamani sasa kufanya matumizi ya gesi majumbani na kuondokana na matumizi ya mkaa na kuni. Lakini bado tuna changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti. Changamoto iliyopo, vifaa vya matumizi, majiko, pasi na vifaa vingine ambavyo vinatumika majumbani vimekuwa vya gharama kubwa. Niombe sana serikali kuhakikisha kwamba vinapunguza kodi ili Watanzania waliokuwa wengi waweze kumudu kununua majiko ya gesi, majiko ya umeme na tuondokane kutumia kuni na mkaa. Na hii itaweza kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, lakini bado itatusaidia kuona kwamba wanawake ndio watumizi wakubwa wa majiko haya. Tutasevu muda mwingi wa kukaa jikoni, badala yake tutakwenda kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba hoja hii ya kuhakikisha kwamba kodi inapungua katika vifaa hivi na kuwafanya watu wengi waweze kutumia gesi majumbani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie suala la mradi wa LNG. Tunashukuru kwa hatua mbalimbali ambazo tumeenda nazo, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais alitoa idhini ya kusaini mkataba wa awamu ya kwanza, na walituambia kwamba mkataba wa pili utasainiwa mwezi wa 12. Leo tunapoongea ni mwezi wa 4. Hatujui kuna changamoto gani zilizojitokeza kusababisha kwamba mkataba huu haujasainiwa awamu ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wanalindi na Watanzania wanatamani kusikia changamoto ni nini na lini utasainiwa mkataba huu wa awamu ya pili ili tuelekee kwenye utekelezaji wa mradi huu wa LNG. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo changamoto katika wazalishaji wa chumvi. Sisi tunaoishi kanda za bahari tunazalisha chumvi, lakini wazalishaji wetu wa chumvi wamepata changamoto ya masoko na bei kuporomoka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba tumefungua fursa za uwekezaji nchini na tumetoa leseni kwa mwekezaji mkubwa wa kuweka kiwanda cha chumvi nchini, kwa maana ya atusaidie kununua chumvi iliyopo ndani ya nchi yetu. Lakini matokeo yake mwekezaji yule ananunua chumvi nyingi kutoka nje na chumvi yetu ya Tanzania inaendelea kukaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni changamoto kubwa. Kama tatizo chumvi yetu haina ubora ule unaotakiwa, ni vizuri mwekezaji akaja kutufundisha ni chumvi aina gani yeye anataka, ili Watanzania waweze kuzalisha na Watanzania waweze kupata soko la chumvi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo jambo muhimu tuweze kulisimamia na kulizingatia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wenyeviti wetu wa serikali za mitaa. Wenyeviti wanatufanyia kazi nzuri sana, lakini wenyeviti hawa hatuwapi nafasi yoyote ya kuwanunulia vifaa. Vifaa wananunua wenyewe, lakini kazi zetu wanatufanyia. Mheshimiwa Mwenyekiti, inafika wakati wenyeviti hawapati posho yao. Sasa tujue kupata posho wao sio halali au halali, na kwa nini posho zao hawapati? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo hiyo changamoto, tuone namna gani ya kutatua hilo tatizo Ambalo lipo hasa kule kwetu Lindi Manispaa. Wenye viti wana miezi 16 hawajapata posho zao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo miradi ya TACTIC na sisi Lindi Manispaa tumeingia katika mradi huu.
Asante sana Mheshimiwa, nakupa dakika sekunde 30 malizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini mambo mengine nitaandika kwa maandishi ili serikali iweze kutusaidia mambo kadhaa ambayo tunayahitaji. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana na kushukuru.
Asante sana Mheshimiwa.